Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika dirisha kubwa la usajili kuelekea katika msimu mpya, msimu wa mwaka 2025 2026, ambapo tunashuhudia wale wachezaji wazuri ambao kwa upande mwingine wameweza kuonyesha viwango bora katika msimu uliomalizika 2024 2025. Basi wachezaji hao kwa upande mwingine tayari wameshaanza kuvigonganisha vilabu vya klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club ni miongoni mwa vilabu vyenye ushindani katika ligi kuu Tanzania bara kwa masuala ya ushindani uwanjani sambamba na nje ya uwanja, kama kuweza kutafuta wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunaona mchezaji mzuri anapopatikana basi moja kwa moja anakuwa akihusishwa zaidi kujiunga na Simba na Yanga Sports Club, kwa sababu ndio vilabu vyenye mashabiki wengi ndani na nje ya Tanzania katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa fahamu, miongoni mwa mchezaji ambaye kwa sasa amekuwa akizungumzwa kuhusiana na swala hili la usajili ni mchezaji Feisal Salum almaarufu kwa jina la FEI TOTO. Sababu za FEI TOTO kuimbwa kuhusishwa kurejea tena Jangwani ama kujiunga na klabu ya soka Simba ni kutokana na kitendo cha klabu ya soka ya Azam kumpa mkataba mpya mchezaji huyu aweze kusaini kuitumikia klabu hiyo, lakini nyota huyu Feisal Salum ameweza kuugomea mkataba mnono ambao ameweza kupewa na klabu ya soka ya Azam Football Club. Malengo ya FEI TOTO kuelekea katika msimu ujao ni kutafuta timu ambayo atakwenda kuichezea, klabu ambayo itakuwa ni inapigania ubingwa wa ligi kuu ya NBC au nje ya ligi kuu ya NBC. Lakini kwa sasa nyota huyu anahusishwa zaidi na klabu ya soka ya Simba na klabu ya soka Yanga Sports Club. Ni kwa nini? Kwa sababu kuelekea katika msimu ujao mchezaji huyu amegomea mkataba mpya ambao amepewa na klabu ya soka ya Azam. Kwa hiyo ni lazima kuna uwezekano Azam wakamuuza ili kuepuka kwamba mchezaji huyu kuja kuondoka bure, kwa sababu kama hatosaini dili jipya basi kuna uwezekano mkubwa kuelekea katika msimu ujao kwa upande mwingine nyota huyu akaondoka bure, na Azam hawataki kula hasara, kwa sababu ukiangalia fedha za usajili ambazo walitumia kumsajili FEI TOTO ni fedha nyingi kweli kweli. Licha ya kumpa ofa nyingi, basi nao pia wanataka waambulie chochote kitu kile kutoka kwa mchezaji FEI TOTO kwa mkataba wake wa mwaka mmoja ambao umesalia. Sasa story ikoje? Story iko hivi, klabu ya kwanza kumapproach ama kumfanya mazungumzo na mchezaji huyu ni klabu ya soka ya Simba, ambapo hapo awali walipeleka ofa ya kiasi cha shilingi milioni 400, lakini Yanga wakaja wakapindua meza kibabe kwa kufanya mazungumzo na mama yake FEI TOTO ambaye ndiye alikuwa na ugomvi na klabu ya soka Yanga, kwa sababu wakati FEI TOTO anaondoka ndani ya klabu ya soka Yanga hakuondoka vizuri. Tunashuhudia waliweza kutupiana maneno na baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga na kupelekea mashabiki kumchukia mchezaji huyu. Kwa hiyo Yanga wakaja kulipindua dilili kwa kuweza kuweka kiasi cha shilingi milioni 750 sambamba na fedha ya mshahara wake kwa mwezi ni milioni 40 kwa mwezi. Na kwa upande mwingine nyota huyu akaweza kufanya mazungumzo na baadhi ya viongozi na kuweka mambo sawa sambamba na mamake mwenyewe FEI TOTO aliweza kuongea na viongozi wa klabu ya soka Yanga na kumaliza tofauti zao. Sasa mara baada ya Yanga kuja kwa kishindo, Simba nao pia kupitia boss mwenyewe mwekezaji wa Simba Sports Club Mohamed Dewji akaweza kumpigia simu, bwana kijana, njoo tuzungumze katika dili ambalo Mo Dewji aliongea na mchezaji FEI TOTO. Ni dili ambalo limeipiku ile ofa ambayo Yanga waliiweka kiasi cha shilingi milioni 800 ndio fedha mkataba ambao Simba wanataka kuununua kwa mchezaji huyu FEI TOTO kwa kipindi cha miaka mitatu, lakini mshahara ambao Simba amempa ni ofa ya mshahara wa milioni 50 kwa mwezi, bila kusahau nyota huyu kama akifunga goli, akitoa assist ya goli moja kwa moja atakwenda kupokea bonus kutoka katika klabu ya soka Simba kutokana na mkataba wake ambao ataingia na Simba Sports Club. Lakini ofa nyingine, atapewa gari, atapewa na nyumba ya kuishi kama ataamua kujiunga na Simba. Sasa FEI TOTO kupitia kambi yake wakaweza kuichambua ofa hii na hatimaye kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba FEI TOTO ameichagua ofa ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ameweza kuweka wazi kabisa. Taarifa inasemaje? Inasema hivi: Feisal Salum ameichagua Simba Sports Club na alikubaliana nao kila kitu na alitumiwa mkataba wa makubaliano ya awali yalifikiwa, lakini tatizo ni hili, mpaka sasa Simba wanashindwa kumaliza dili. Tatizo la kwanza, FEI TOTO alitumiwa mikataba miwili tofauti na viongozi wawili tofauti wa Simba, tena wa ngazi za juu. Hapo FEI TOTO akaona hawa jamaa Mbona siwaelewi? Kumbukwe alifanya mazungumzo na Moneji na kuna taarifa zinasema kwamba alifanya mazungumzo na Salim Try Again. Kwa hiyo ni viongozi wawili walimapproach kwa muda tofauti. Basi story ikaendelea kusema hivi, baada ya hapo hilo liliisha, yani walisolve wakalimaliza. Sasa kipengele kikawa kuingiza fedha kwenye akaunti ya Fei Toto kikiwa kwa mujibu wa makubaliano. Sasa hapa usiniulize kuhusu Azam, why Simba hakupitia hapo. Kwanza hii ni Bongo Football, ina ujasusi wake. Malizana na Fei kimya kimya, halafu bisha hodi kwa Azam watasema ndio. Akasema story ikaendelea kusema hivyo habari. Sasa mpaka muda huu licha ya Fei Toto kuwa na interest ama kuwa na matarajio ya kucheza Simba, vyanzo vinasema kwamba Simba hawajaweka hata 100 kwenye akaunti ya Feisal. Tatizo kubwa linaanzia hapo. Tajiri Mo Dewji ameweka mzigo na atimize masharti ya mchezaji. Hii itabadilika kwa sasa, labda wabadili Simba. Ipo hivyo, kipaumbele cha Fei Toto kuelekea katika msimu ujao ni kucheza Simba Sports Club, yani anataka atengeneze triangle, yani kucheza Yanga, kucheza Azam na kucheza Simba. Kwa hiyo kipaumbele cha Fei Toto kwa sasa ni kuchezea Simba. Kilichopo tu ni Simba kuweka mzigo wa Fei Toto ambao anautaka, kisha mara baada ya hapo wakaongee na Azam wamalizie mkataba wake ule ambao umeweza kusalia mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo Simba wataulipia kwa kile kipengele ambacho kinasema kwenye huo mkataba. Kwa hiyo dili linaonekana kuegamia zaidi upande wa Simba Sports Club. Sababu ambazo zinamfanya mchezaji Fei Toto kukataa zaidi kujiunga na klabu ya soka Yanga ni kutokana na dharau ambayo alifanywa licha ya kuomba msamaha, lakini anaona ana nafasi kubwa ya kucheza ama kupata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu ikumbukwe Simba wana uhaba wa namba 10, japokuwa ana Jean Charles Ahoua, lakini Simba wanaamini wakimpata Fei Toto atakuwa na option nyingi za kucheza. Kwa hiyo mchezaji yule pia anatamani kwenda ya Simba Sports Club, lakini Yanga tunaona kuna viungo wengi, kuna mchezaji kama Mudathir Yahya, kuna mchezaji kama Salumu Abubakar Shwaboi, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli pia. Kwa hiyo pale kuna utawala ama kuna utajiri wa viungo. Kwa hiyo tunaona hata mchezaji huyu mwenyewe pia anaona akienda pale basi atakuwa kama anarudia matapishi, kwa sababu kipindi cha nyuma alikuwa na kuna Aziz Ki, lakini alikuwa athaminiwi. Kwa hiyo kipaumbele chake cha kwanza kwa sasa amekiweka kwa klabu ya soka ya Simba. Kama Simba wakidilei, kuna uwezekano mkubwa nyota huyu akaamua kusaini mkataba wa kuendelea kusalia Azam, kwa sababu Azam wamemwahidi fedha nyingi za usajili kuliko walizotoa Simba, walizotoa Yanga. Kwa hiyo kipaumbele cha mchezaji huyu kwa sasa ni kucheza katika klabu ya soka ya Simba, na ikumbukwe hana historia ya kucheza ligi ya mabingwa. Kwa hiyo huenda ndoto zake zikatimia kama akiamua kujiunga na wekundu wa Msimbazi, basi akaweka historia ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa, kwa sababu Simba ni klabu ya pili Tanzania, kwa sababu wameweza katika nafasi ya pili. Kwa hiyo msimu ujao atakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Bwana, kama ni mdau wa Simba, mara baada ya Simba kutoa thank you nyingi, hebu tuambie kwa upande wako, kutokana na Fei Toto kuweka kilainishi kujiunga na Simba, wewe taarifa hiyo unaunga mkono vipi? Je, ni sahihi kwa sasa Fei Toto kuangukia Msimbazi ama unanchi kuambia viongozi wa Simba? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyapitia.